Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Uvira, kamanda mkuu wa Wazalendo William Amuri Yakutumba asema M23 wakijaribu kuja Uvira basi watakipata cha mtema kuni. Kivu ya Kusini, Bukavu, M23 waua zaidi ya vijana 7 bila hatia. Qatar, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 Alliance Fleuve Congo hatimaye wamaliza nusu ya utata. Ikiwa ni tarehe 20 za mwezi wa 7 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako kamanda mkuu wa Wazalendo William Amuri Yakutumba asema M23 ikijaribu kuja Uvira basi watakiona cha mtema kuni. Akizungumza hayo na waandishi wa habari ndani ya jiji la Uvira, kamanda mkuu wa Wazalendo Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ameweza kusema endapo magaidi wa M23 watashindwa kuheshimu makubaliano ya CCLF basi watakiona cha moto pale ambapo watajaribu kuja ndani ya jiji la Uvira. Haya yamekuja baada ya magaidi wa M23 kuonyesha nia na huku wakizidi kuongeza vikosi vyao maeneo ya Bukavu pamoja na Kamanyola. Magaidi hao wanaonesha sababu na nia ya kutaka kuvamia jiji la Uvira ili waweze kusonga mbele kuelekea Maniema, Tanganyika pamoja na Lubumbashi, na ikiwezekana kabisa kuweza kung'oa utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kitu hicho kimeweza kuwapa ghadhabu kubwa wazalendo na hivyo kuzidi kuongeza idadi kubwa ya wazalendo ndani ya pleni ya Ruzizi kwa ajili ya kuzuia njia ya magaidi hao kuweza kupita ili kuelekea huko ambako wao wanataka kwenda. Mengi na zaidi, huyu hapa William Amuri Yakutumba.
Yote masiku depuis mwezi wa pili tuko tunapambana na M23. M23 kama ilisema kuko processus ya cessez-le-feu haiko. M23 yeye iko anatupiganisha tu kila siku, tuko tunapambana kila siku tu. Ile ni kawaida kule ku front. Mais yenye tunawaza sisi ni kusema kwamba hakuna njia pale nani M23 itapita, hakuna, hakuna. Msikuwe na wasiwasi, tunajua kama tunafunga mire kule, na kama wanajaribu kukuya au okay, sibakuye, lakini sasa kenye batapata cha mtemakuni bataregretter, parce que sisi tuko kule, tuko déterminés, hatutaacha nchi yetu Munyarwanda aingie anyanganye udongo wetu, tuko déterminés. Alors tuko kule tunawasubiri kwa hamu. Nadhani sisi wote tulikuwa tunachunga ile cessez-le-feu ambao gouvernement alisema no, il faut musubiri mpangali mazungumzo. Ile ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunachunga, na ikiwa wanasema kama no hawata ngoya ile wanakuja, tuko prêt pale, mais tunajua kama vraiment tuna consolider kabisa front yetu mzuri, na kama wanakuja okay, merci, itakuwa vizuri zaidi, lakini hawatasahau kitu.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira, moja kwa moja tupande maeneo ya Bukavu, tubaki tu jimboni Kivu Kusini ambako magaidi wa M23 waua vijana zaidi ya 7 wasiokuwa na hatia. Magaidi wa M23 wameonekana kuwa na hasira za mbogo baada ya kuweza kupoteza kwa kutoka kwa waza waza tokea hiyo tarehe 16, 17, 18 na tarehe 20 ambako wamekuwa wakiambulia kipigo kutoka kwa wazalendo na hivyo kuweza kuwaua vijana wasiopungua 7 maeneo ya Kamisimbi pamoja na Bushigi.
Magaidi wa M23 imekuwa ni tabia yao mbovu ya kuvamia vijana pale ambako wanapoteza kutoka kwa wazalendo, na hivyo imeweza kufanya vijana wengi kukimbia maeneo yao ili kuepuka ghadhabu hiyo kutoka kwa magaidi wa M23. Mengi na zaidi, huyu hapa mwakilishi wetu kutoka ndani ya jiji la Bukavu.
Mjambo wa Kongomani, ni mwanaripota wa Baraka1 TV. Hawa ni wasivili ambao walipigwa masasi na warugaruga nyuma ya kutandikwa na wazalendo, walikimbia wakahoko wakavula mateni, wengine wakasambana mukartie, na ndio lilokotesha ava babiana wakabapeleka mpaka mukambi ya wazalendo. Na wakati waliwafikisha mukambi ya wazalendo, wakawaambia babaoneshe kwenye wazalendo walipita. Wakati wa vijana wenye wako ba innocent walikosa majibu, hawajui kwenye wazalendo walipita, waliwatandika risasi moya moya gisi wako saba wakawaua. Hatujue kama akukwake sheria za guerre ama za vita, deja ishakuwa crime humanitaire. Au utaniambia sijui uko nagombana bakikushinda kwenye ulienda ukuyomalizia visirani mu population? Hapana. Kanambe, uliona nini Mukongo na kuwa Bakongomani? Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa, muliona nini? Muliona nini? Simukuwe na huruma, mukumbuke kama abatu ndio balikuvote wewe Kabila apare sama, ndio balikupatie mali unaanza sheta ku maisha ya Wakongomani kwa kubaremercia ama kubashukuru, umwe banze bauwa. Sasa imaginez-vous abazazi ba batoto batajisikia namna gani? Eske batakubariki au batakulaani? Bwana Kanambe? Bertrand Bisimwa, mbona azaliwa Bukavu? Nilisikia Ujiji anasema gisi ulikuwa kama Kristo wake. Hivi ndio walikuwa wanakufundisha mu Philadelphia kuua. Pole sana, pole sana kwenu msipokuwa na huruma za Wakongomani. Hayo yote yanatutia woga na kutusonesha. Mji wa Bukavu leo, uporaji wa pesa, mauaji, kubaka, lakini wanajidai sasa ni wakombozi. Hawako wakombozi, ni wauaji, wavulme arme. Mkubwa wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, presida wetu, kuwa macho, gabula kila fasi maminisio, vita iko, musione saa vile haiko, na watu hawatatoka bila frappe iko bachilie na njo banatuvamia ravitaye bakongomani benye wanajitoa kwa kugombana wazalendo na FARDC, ravitaye kila kitu yenye inahusika, tujigombole sisi wenyewe. Asante, nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV kutokea mji wa Bukavu.
Na hii ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Baraka1 TV ambao unasikiliza na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wanapatikana maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Simwe Baguma, Samuel Didone Butoto, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie huko jijini Doha nchini Qatar, ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo M23 LSPF Congo hatimaye wamaliza utata. Makubaliano ya awali yaliyosainiwa hiyo tarehe 19 za mwezi wa 7 2025 kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na magaidi wa M23 imeweza kupelekea baadhi ya vitu kukubalika ili kulinda umoja pamoja na ustawi ambao ulikuwa umepotea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya DRC ikiongozwa na wakilishi mshauri mkuu wa rais ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia magaidi wa M23 wakiongozwa na makamu msaidizi wa Corneille Nangaa Bertrand Bisimwa waliweza kukubaliana chini ya utawala wa Qatar pamoja na serikali ya Marekani, mwakilishi wa Marekani Bwana Boulos, wakisaini mikataba hiyo ya amani ya mwanzo kabla ya kufikia kusaini mkataba wa mwisho. Mambo matano ndiyo yameweza kukubalika, ikiwa na pamoja kwamba ili kupata amani ya kudumu, njia pekee ya kuletea amani ni mazungumzo na yasiyokuwa na urafiki ndani yake. Jambo la pili ni kuweza kabisa kusitisha mapigano pande zote mbili, na hivyo kuweza kuweka mambo ambayo yatasaidia makubaliano hayo yaweze kwenda sambamba. Na mambo ya tatu ni kuweza kuachia huru wafungwa wote ambao wanasadikika walikuwa pamoja na M23 ama walikuwa wana collaborate moja kwa moja na magaidi wa M23. Na jambo la nne ni kuweza kuwarudisha wakimbizi wa ndani wote ambao wamekimbia maeneo yao warudie katika maeneo yao ya kuzaliwa, na hivyo yatafanyika chini ya usimamizi wa magaidi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jamii ya kimataifa. Na jambo la tano ni kuweza kuhakikisha kwamba yote ambayo yamezungumzika yanaweza kuheshimika ili kuweza kufikia makubaliano ambayo yatafanyika hiyo tarehe 27 kabla ya kumaliza mwezi huu wa saba. Haya yote ambayo yamefanyika yameweza kuipa kipaumbele serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuwa na matumaini makubwa kwamba mwezi huu wa saba utakamilika huku kila kitu kikiwa sawa na magaidi wa M23 kuweza kufungasha virago vyao na kuondoka moja kwa moja maeneo yote ambayo wamekuwa wakiyashikilia. Hii ambayo kunasikiliza ni Baraka1 TV. Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kuwa pamoja na sisi, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12.